Wakati maovu yanaendelea kujaa kwa ulimwengu, ndipo miaka ya watu kuishi inaendelea ikipunguzwa. Sasa sijui wewe miaka yako imepunguzwa mpaka miaka ngapi? Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, tu ni kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia kuweza kufika katika kituo hiki siku ya leo tena. Na leo ni kwa manufaa tu ya kuweza kuona mambo ya muziki inaenda namna gani. Ndipo tukaanze tu, wacha tuanze na maombi. Mungu, imekupendeza niweze kufika katika studio hii siku ya leo. Naomba tu ulinzi wako Mungu uendelee kuwa nami, wanaonitazama mahali walipo Bwana. Uwajalie neema, uwajalie Bwana furaha. Na jinsi nitakuwa ninaendesha kipindi hiki siku ya leo Mungu, ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ni furaha nyingi tu, ni furaha nyingi tu kwa sababu si rahisi na si kawaida kupata fursa kama hii na kuweza kuongea tena na watazamaji, lakini namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunijalia tena. Na leo ni tofauti tu kwa sababu leo nataka tuweze kuangalia mambo ya uimbaji. Utakuta ya kwamba maneno ya muziki, nyimbo ni kitu ya muhimu sana. Na nyimbo mara mingi sana utakuta kwamba watu wanatunga nyimbo mbalimbali. Watu wanatunga nyimbo na uimbaji haujaanza saa hii. Uimbaji ulianza kitambo sana, kama hata hatujazaliwa. Na utagundua ya kwamba wakati watu walikuwa wanaimba, nyimbo zilikuwa za kutukuza vitu tofauti tofauti. Kuna nyimbo huwa zinaimbwa wakati wa watu wanacheza wakiwa na sherehe, lakini kuna nyimbo siku ya leo nataka tuangalie tu. Leo tutakuwa tunaangalia nyimbo na katika kitabu cha Nyimbo za Kristo. Kwa wale wapenzi ambao wanapenda nyimbo za Kristo, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mtakuwa mnafurahia na mtakuwa mnaimba nami pale, kwa sababu ni nyimbo ambazo niko na uhakika ya kwamba mnazielewa kiukamilifu sana, na hata wengi wenu wanaweza kuimba tu bila kuangalia kwa kitabu, lakini mimi nitakuwa natumia kitabu kwa sababu tena mazoea, sijakuwa na mazoea sana ya kuimba, lakini sasa siku ya leo nimejipata kwa sababu imependeza na inapendeza tu sana. Hata nao mpenzi mtazamaji, siku moja kama unaweza pata nafasi kuweza kufika katika studio hii siku ingine, tutakuwa tunakupea hiyo nafasi ukaweza pia kuja kutuimbia wimbo wowote ambao unaona ni wa kumsifu Mungu. Bora kumbuka tu kituo hiki kinashughulikia sana mambo ya Mwenyezi Mungu. Kama utafika mahala hapa ukapewa fursa tu ya kuimba, uwe wimbo wako uwe ni wimbo wa kumsifu Mungu. Ukikuja hapa na wimbo ya dunia, sidhani kama itakupalika, hata hakuna cha kudhani kwamba haitaweza kupalika kwa sababu hiki ni kituo ambacho kinazingatia mambo ya Mwenyezi Mungu, na utaona ya kwamba unaweza kasirika na haitakuwa vizuri kwako. Kwa hivyo ukiwa pale na unataka kuweza kufanya pia kufika mbele ya watu na ukaweza kuimba, ni vizuri uanze kufanya practice ya kuimba nyimbo ambazo ni za kumsifu na kumtukuza Mungu kwa sababu inapendeza. Na siku ya leo tu wimbo uko hapa, wimbo mzuri, wimbo mzuri. Wimbo mzuri. Tutakuwa tunaimba wimbo kama ni stanza ya kwanza, alafu tunaona iko namna gani. Wimbo kwa kitabu Nyimbo za Kristo ni wimbo 43. Wimbo nambari 43, na wimbo unasema, "Furaha Kani, furaha kani, furaha kani." Haya, wacha tuanze.
Furaha kani na ushiriki, nikimtegemea Yesu tu. Baraka kani tena amani, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Mwimbaji anatuhimiza kutegemea. Sijui wewe unategemea nani mahali ulipo. Watu wako na mambo ambayo wanategemea. Kuna watu wanategemea vitu. Kuna mtu pengine anategemea mali yake. Kuna mtu anategemea bibi yake. Kuna mtu anategemea shamba lake. Kuna mtu anategemea kazi yake. Kuna mtu anategemea. Sijui wewe mtazamaji unategemea nini? Mwimbaji anasema tegemea Yesu. Unajua, uzuri wa wimbo ni kufahamu, utamu wa wimbo ni kufahamu. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri wakati unaimba wimbo uweze kufahamu maneno ambayo mwandishi ameweza kuandika, alikuwa na kusudi gani na huo. Wakati anaandika alikuwa na kusudi, huo wimbo unamaanisha nini? Hayo maneno ambayo ameandika inamaanisha nini? Unajua kumekuwa tu na kwamba watu wanaimba tu, unakuta mtu anaimba wimbo, ukimuuliza huo wimbo ambao unaimba unamaanisha nini, hawezi kuelezea maana hiyo wimbo. Watu wanapenda mtundo tu. Na ukumbuke utamu wa wimbo ni kuimba na kuelewa maneno yenyewe. Wimbo unasema ya kwamba kumtegemea Yesu Mwokozi, inakuhimiza ukaweze kumtegemea Yesu Mwokozi. Stanza ya pili inasema ya kwamba nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Wimbo inasema ya kwamba nitaiweza njia nyembamba. Kuna njia nyembamba ambayo mwimbaji anasema nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Njia nyembamba unaiweza ukimtegemea Yesu tu. Njia itazidi kuwa rahisi. Njia itazidi kuwa rahisi. Maisha ambayo tunaishi itazidi kuwa rahisi. Itazidi kuwa rahisi ukimtegemea Yesu tu. Haijalishi ni nini unapitia. Wakati uko nyumbani pale, uko jikoni pale unaandaa chakula, unasikia wimbo unaimbwa pale ukiimba, na ni vizuri watu uwe munasoea, muanze kusoea kuimba nyimbo za Kristo, muimbe nyimbo ambazo zinamsifu na kumtukuza Mungu, kwa sababu wakati unaimba kile ambacho kinatoka ndani ya mdomo yako, ndani ya roho yako, hicho ndicho kinaonyeshana vile ulivyo. Hawezi kuja katika studio kama hii alafu ufike uanze kuimba tu nyimbo za dunia. Huwezi kupewa ruhusa na utakubaliwa na mwandalizi wa kipindi hiki ya kwamba uweze kuja na kuimba nyimbo ambazo zitaonekana hazina mafunzo, haitakuwa ni vizuri. Ni utaona ya kwamba njia yako haitazidi kuwa rahisi, kwa sababu njia yako itakuwa ngumu, kwa sababu hautakuwa unamtegemea Yesu Mwokozi. Hapa unakuta ya kwamba inasema njia itazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Njia itazidi kuwa rahisi. Njia inazidi kuwa rahisi kwa sababu maisha ambayo tunaishi, utakuta ya kwamba maisha inakuwa ngumu kila wakati, kila wakati.
Kwa Mkristo na mwenye sio Mkristo, kwa ule ameokoka na mwenye hajaokoka, maisha inaendelea kuwa magumu, lakini utakuta Mkristo ule ambaye ameokoka, amekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, anatembea naye, utakuta ya kwamba anasema njia inazidi kuwa rahisi kwa sababu mimi namtegemea Yesu tu. Unamtegemea Yesu tu, njia inazidi kuwa rahisi. Kila mtu kuna kitu anategemea. Sijui wewe unategemea nini, mpenzi mtazamaji? Huenda unategemea wazazi wako. Wazazi wako wakiondoka, utakuwa umebaki na nani? Huenda unategemea gari lako. Gari hilo ukilikosa, utategemea nini? Huenda unategemea nyumba yako. Nyumba umeipamba vizuri. Ukikosa hiyo nyumba utategemea nini? Huenda unategemea pesa zako. Pesa ukikosa utategemea nini? Huenda umetegemea mzazi, huenda umetegemea mwalimu, huenda umetegemea mchungaji. Ukikosa huyo mchungaji utategemea nini? Wimbo unasema ya kwamba tuzidi kumtegemea Yesu, tuzidi kumtegemea. Wakati unamtegemea, uzidi kutegemea Yesu Mwokozi tu. Stanza ya mwisho inasema ya kwamba sina sababu ya kuogopa. Hakuna sababu yoyote utakuwa naye ati unaogopa, kwa sababu unaye ule unayemtegemea. Wakati mtoto mdogo ako na mzazi wake, ukimchokoza, utaona mtoto anakuambia, "Nitaenda kuambia daddy," na atakufanya maneno. Yaani, huyu mtoto anategemea mzazi wake. Wewe kuna vile unajitegemea. Kuna mtu anaweza kuambia, "Nitakuchapa na nikulipe." Huyo anategemea pesa, atachapa wewe. Kuna mtu anaweza kunyorosha na kuambia, "Tuende mbele, tuende mahakamani nikaweze kulipa." Kuna watu nimeweza kutana nao, hata wengine wakati tunaongea pale, mtu anakuambia, kuna jamaa mwingine siku moja, kuna rafiki yangu mwingine alinifurahisha sana, alisema yeye alikuwa ananipea hadithi ya kwamba wakati yeye ako na pesa, hatakingi mchezo na mtu yoyote. Akiwa na pesa, huyo ni mfanyibiashara. Wakati ameuza kama mahindi hivi, ako na pesa kwa mfuko, wakati huo anakuwa mkali sana, kwa sababu anajua hata akikuchapa saa hiyo huwezi muongelesha akasikia kitu. Anategemea pesa. Wakati pesa inaisha, anarudi kuwa mpole kabisa. Unagundua mtu kama huyu anasema ye anategemea pesa, na inakuwa ni vibaya sana, kwa sababu pesa huisha, mali huisha. Wale ambao wanamtegemea Yesu wanasema, "Tutazidi kumtegemea kwa sababu tunajua huyu ndiye rafiki wa kweli, na huyu rafiki ni rafiki mzuri ambaye huwezi kuogopa." Wana wa Israeli waliweza kumtegemea Yesu Mwokozi wakati njia ilikuwa inazidi kuwa ngumu, wakati wanafika baharini, wanakuta sasa wanataka kuvuka ng'ambo ile ingine, maji iko. Na hayo ni mambo ambayo tunajifunza kwamba ni mambo magumu sana. Sijui siku ya leo we umefika mahali gani? Unaona sasa mahali hapa ni mto, hauwezi vuka ng'ambo ile ingine. Lakini mwimbaji anatuhimiza akisema ya kwamba sina sababu ya kuogopa. Unaogopa nini? Siwezi nikajua siku ya leo unaogopa nini? Na wakati unaogopa, umewaijiuliza ni nini uliweza kubadilisha wakati umeogopa? Na kumbuka, mpenzi mtazamaji, wakati unaogopa, wacha tu nikuibie siri siku ya leo. Wakati unaogopa, kile kitu ambacho unaogopa katika maisha yako, ukumbuke hapo ndipo shetani anapitia sasa. Hiyo ndiyo njia unaekea shetani daraja, atapitia pale kwa vile anajua huyu jamaa anaogopa, anaogopa. Kile kitu ambacho unaona kana kwamba kinaweza kuangamiza, hapo sasa ndio utakuta shetani anatumia njia kama hizo zenye anaona hizi ni weak points ambazo huyu jamaa anaogopa, na utakuta ya kwamba utateseka, Utaumia. Lakini mwimbaji anasema ya kwamba sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima. Kile kitu ambacho unaweza kuwa nacho karibu daima inamaanisha ni kitu ambacho utakuwa nacho permanent, hautakipoteza, huwezi poteza. Ukiwa na Yesu, ukikubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, utagundua ya kwamba hicho hauwezi potea. Kuna mwimbaji mwingine alisema vitu zote zitapita, lakini atabaki kuwa na Yesu. Unaona, ndani ya nyimbo tunapata kuna mahubiri, kuna mafunzo mazuri sana kwa wale ambao labda wanasema ndani ya nyimbo kuna watu wengi ambao hawapendi kusikiza nyimbo za Mungu, na hapo ndipo wapenzi wapendwa, mnapoteza zaidi. Ndani ya nyimbo tumeweza kugundua ya kwamba huu wimbo umekuwa mzuri sana, ambapo tumeweza kukuta na kufahamu jinsi mwandishi wa huu wimbo anatuhimiza licha ya kwamba tutaweza kukabiliana na changamoto hapa na pale, sisi ndipo tuko kuweza kukabiliana nazo na tusiogope, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba wakati unaogopa, hao wana wa Israeli walipofika kwa mto waliweza kuogopa, wakauliza, sasa chameni, ndugu yetu, umetutoa penye tulikuwa tunateseka, sasa tunaenda kuangamia, tuangamie ndani ya maji ya baharini hii, tutaangamia, tutapita namna gani? Lakini unaambiwa ya kwamba njia itazidi kuwa rahisi. Njia ilikuwa inaendelea kuzidi kuwa rahisi wakati walikuwa kiongozi wao alikuwa anategemea nani? Mungu. Kiongozi wao alikuwa anategemea Mungu, nao walikuwa wanategemea kiongozi wao. Musa akawaambia ya kwamba mimi ninaweza kutegemea Mungu na Mungu ndiye amefanya tukafika mahala hapa, na itabidi tu kupitia kwangu mkaweza kutegemea Mwenyezi Mungu na njia itazidi kuwa rahisi. Kwa mara mingi sana tu nimeweza kukutana na wale watu wa kuimba kwaya, tutaita wanakwaya. Utakuta wanakwaya wengi wengi zaidi, na hili utakubaliana na mimi kwa sababu ninasema jambo ambalo nimeweza kushuhudia mimi mwenyewe. Wanakwaya wengi wengi sana, wengi sana hawawezi kuimba bila zile mtundo, yani wanataka naweza sema backup ile paka unaweza kuimba tu maneno. Unajua utamu wa maneno, uimbe maneno haya ukiweza kuelewa, hata ule ambaye anakutazama, ule ambaye anakusikiza akaweze kusema nini, huyu ameweza kuimba wimbo na huu wimbo umeweza kuwa wa manufaa katika maisha yangu, na huu wimbo ni mzuri sana, na huu wimbo umeweza kunibariki na ni vizuri sana. Nitakuwa ninarudia tu sasa kwa mara moja bila kuelezea sana maneno ya huu wimbo, lakini tutaimba tu na wewe mara moja na tutakuwa tunaona ni vizuri sana vile mwimbaji ameweza kuimba na itakuwa ni vizuri sana kwa sababu huu wimbo ni nzuri sana. Tunarudia tu mara ya kwanza kwa furaha kani, furaha kani, furaha kani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka kani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu, Nitaiweza njia nyembamba, nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu, sina sababu ya kuogopa, nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima, nikimtegemea Yesu tu. Wimbo mtamu sana, wimbo mtamu sana. Nawe pia kama unaona uko na ujasiri unaweza kuimba, tafadhali, mpenzi mtazamaji, ukuwe unafanya hivyo, unaweza fanya hivyo siku moja kwa kuweza kufika katika studio hii, na utakuwa unapewa fursa ya kuimba wimbo, haijalishi kama itakuwa kwa nyimbo za Kristo ama ni wimbo, bora uwe ni wimbo wa kumsifu na kumtukuza Mungu, itakuwa ni vizuri. Wimbo mwingine, leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku nzuri sana. Mimi nafurahia kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku ya leo, kwa sababu hii ni siku nzuri sana kwa maisha yangu kwa kuweza kupata fursa hii. Nashukuru sana mwandalizi wa hiki kipindi kwa kuweza kunipea fursa hii, na mimi ningemsihi tu kwa upande huu, ni mzuri sana. Upande wa kuimba, hata naona ni unanifanya niwe na afya. Hata wewe mwenyewe ukiona wakati unaimba, wale waimbaji utagundua ya kwamba wako na afya, kwa sababu nyimbo ziko na mahubiri mengi matamu zaidi. Tutakuwa tunaimba wimbo na kuchambua kidogo. Wimbo mwingine unasema Muumbaji Mfalme. Wimbo unapatikana katika Nyimbo za Kristo. Kumbuka tu, hizi ni nyimbo ambazo nimezipata katika kitabu cha Nyimbo za Kristo, na ni wimbo nambari 9. Kwa wale wapenzi wapendwa, mnaopenda nyimbo hizi, mko na wingi wa furaha tu ya kwamba wakati mnajua, jambo lingine ambalo huwa linanivutia mimi pia ni kwamba wakati wimbo kama huu unaimba, utagundua ya kwamba ni kama kitambulisho tu, kitambulisho. Yaani mtu anasema, "Ah, huo wimbo ni wetu." Mtu kama huyo, yani anapenda, ametegemea pia, huo wimbo ni wetu. Yani akisikia umeimba wimbo kama huo, anasema, "Huo wimbo ni wetu." Sijui kama unanielewa, mtazamaji. Huo wimbo, hata niko na wingi wa matumaini ya kwamba wakati unanitazama pale unasema, "Huyu omwana wa Enock anasema ukweli kabisa." Mwingine alikuwa anasema, "Naam, umefika tu kwa studio na hujatuambia jina." Huwa nasema kama kawaida tu, wakati unaniita omwana wa Enock, mimi sina shida. Sina shida sana na kusema majina kwa sababu cha muhimu sana ni kwamba kuhakikisha neno la Mungu linakuja kwa njia yoyote, na wakati nimepata fursa kama hii, huwa nafurahia sana. Hata sina haja na kusema majina kwa sababu majina yapo tu na tuwezi tegemea jina. Wacha turudi kwa nyimbo, tuelewe nyimbo. Ilikuwa maneno ya nyimbo. Sasa nimeanza maneno ingine, si mazuri. Haya, wimbo nambari 9 unasema ya kwamba, unisamehe tu mpenzi mtazamaji kama nilikuwa nakutoa kwa reli kidogo. Najua maswala pia studio. Studio ni mahali pengine ambapo nafurahi sana. Hii kipindi nafurahia sana. Hii, aila, nimefurahi. Mwenye ameandaa hii. Hapo nayo, hapo umepita mtihani. Muumbaji Mfalme. Wimbo kwangu mimi niliimba nikiwa mdogo sana, sana, nikiwa class 3. Kwetu nyumbani, sisi ni watoto ambao tumeweza kulelewa Ndani ya kanisa, na sio kusema tu ndani ya kanisa, eh? Tumeweza kulelewa maisha yetu nyumbani kwetu. Tuliweza kulelewa na mama na baba, wale ambao wanapenda kanisa, na mama yangu anapenda kanisa sana. Mshukuru Mungu kwa kuweza kunijalia mama ambaye anapenda kanisa, na ambapo maisha anayeishi, wapenzi watazamaji, mkumbuke tu ni kwa sababu mama alipenda kazi ya Mungu na anapenda kazi ya Mungu. Na haya ni baadhi ya matunda ambayo anaweza kupokea wakati hakika mzazi unaona mtoto wako anafata njia zako, inakuwa ni furaha sana. Au wazazi huwa hawatuelezi, lakini ndani yao wana furaha sana, wana furaha sana. Huu wimbo niliimba kitambo sana na siwezi nikausahau. Na wimbo hakika wakati mwingine wimbo ilikuwa inasema kumtegemea Mungu, na wakati unategemea Mungu tumekuta ya kwamba imekuwa ni jambo la manufaa sana. Huu wimbo unaenda namna hivi: Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Hey, ule ambaye hapendi kuimba ni nani? Unangoja nini? Kusema tu maneno kama haya, unangoja nini? Ni nini unangoja? Eh? Huu wimbo vile unaimba unasikia vizuri. Unasema ya kwamba vitu, muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Kwa ukarimu wako Mwenyezi Mungu mimi nabarikiwa. Nimeweza kubarikiwa kufika katika studio hii. Sio kawaida, sio lazima na sio hata nisijui niseme nini, ni kwa ukarimu wake ninabarikiwa. Mimi nimebarikiwa kwa sababu kuweza kufika hapa, usiseme ilikuwa kawaida na ni lazima. Hapana. Ni wengi walitamani, wengi walitamani, wengi wanatamani. Ninajua uko pale nyumbani unasema, Mungu amejalia kuwezeshea huyu jamaa kufika mahala pale katika studio na akapewa fursa ya kuimba wimbo huo. Hakika huyu, hii ni kubarikiwa, hii ni kubarikiwa, hii ni kubarikiwa, kwa sababu nasikia vizuri sana wakati ninaimba, na mwingine ako pale pia anasikiza na anasema huo wimbo naujua. Hata nasikia mwingine anasema rudia. Nitakuwa narudia, wacha tu niweze kuchambua kidogo kidogo, alafu nitakuwa ninarudia hapo. Sasa usikuwe na wasiwasi, usiondoke, endelea tu kunitazama pale. Nakumbuka tu kwa kuweza kupata mengi zaidi, na ukijiuliza mtandao kani huu, huu ni mtandao ambao uko, ni mtandao uko. Usijiulize maswali mengi sana, kwa sababu tumeambiwa tusijiulize maswali mengi sana, tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo yote. Tukitegemea mtandao tu hatutafika mahali, lakini ukitaka kupata mengi zaidi kwa kuweza kubarikiwa tu, unaenda kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unapata kuna mambo mengi pale. Tunawakaribisha katika mtandao huu kwa kuweza kufika mahala hapa kwa ushuhuda. Kama uko na ushuhuda, unaweza kuwa tu unafanya hivyo na ushuhuda wa ukweli. Hapana kufika hapo anza kutanganya watu ati, "Oh, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya." Hiyo kaa na ushuhuda wako tu huko. Kaa tu na huko.
Nataka mtu ambaye anaweza kufika hapa akisema anene mambo ya ukweli kwa manufaa ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa haki. Kwa vile hata ukitutanganya sisi hatuna, hata haitatusaidia, eh? Haiwezi kutusaidia kwa sababu yote tunayofanya ni kwa manufaa tu na ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndiye ameweza kuruhusu tukaweza kufanya jinsi tunaweza kufanya. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, labda uko na ushuhuda, labda unaona ya kwamba unaweza hubiri, ukiona ya kwamba unaweza fanya jambo lolote katika mtandao huu, unakaribishwa tu kwa kuweza kututembelea, itakuwa ni vizuri. Labda unajiuliza nambari ya simu, ukitaka kupika tu ukitumia nambari ya simu ujue ni vipi utakuwa unafika hapa na labda nini itakuwa inahitajika kwako kwa kuweza kufika hapa na kuwasilisha nini uko nacho. Hata kwa njia moja au ingine unaweza kupenda kuelezea watu biashara ambayo Mungu ameweza kujalia, Mungu amekutoa wapi. Huo ni ushuhuda. Utakuwa tu unatumia nambari hii ambayo ninapeana saa hii ni 0738281672, 0738 28 16 72, na itakuwa ni vizuri kwa sababu watu wengi wanafurahia mambo haya, na kuna mtu pale nyumbani anasema hizi fursa ziko, as long as unamtegemea Mwenyezi Mungu, hakuna jambo ambalo litaweza kushindikana. Utaweza kufika hapa siku moja na utathibitisha kwamba hakika Mungu yupo, na mambo ambayo yanasemwa mahali pale yaliweza kusemwa na omwana wa Enock ni mambo ambayo yako. Tunaendelea tu kuchambua, usifikirie nimeweza kusahau nini nilikuwa ninafanya. Ni kwa manufaa tu pia ya kuweza kuwezeshea uweze kutambua ya kwamba kufika pale na kuweza kuongea, Mungu ako na anajalia njia zake, ni inakuwa ni vizuri. Tunakuwa tu tunaendelea, nataka tu kuendelea kuchambua wimbo kidogo kwa kusema ya kwamba inasema vitu vyote, vitu vyote vyako. Hii vitu vyote, vitu vyote. Sijui we uko na vitu gani? Sijui we uko na vitu gani? Kwa sababu vitu vyote vyako, eh? Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Sijui mpenzi mtazamaji, uko na nini ambacho Mungu anasema ni chake? Ndani ya huu wimbo unasikia vitu vyote ni vya Mungu. Sijui wewe uko na nini? Vitu vyote ni vya Mungu. Kama wewe uko na maneno ingine yenye si mzuri, ujue vitu vyote ni vya nani? Ni vya Mungu. Vitu vyote ni vyake. Vitu vyote wewe unabarikiwa na njia gani? Unabarikiwa na njia gani? Wakati wewe unabarikiwa, mwenzako analia. Kuna wale watu ambao wanabarikiwa na wenzao wanalia. Ujiulize, baraka ambazo unapata na mwenzako analia, kazi ambayo unapata na mwenzako analia, ni kazi nzuri kweli, eh? Kuna watu ambao hawana roho mzuri. Sasa unakuta ya kwamba hata mtu hajui mwingine, lakini wakati mtu ameweza kubarikiwa, hajui baraka hizi mtu alipata namna gani, lakini unapata mtu amekasirikia tu. Niko na wingi wa matumaini ya kwamba kwa jambo hili utakubaliana na mimi kabisa, kwa sababu mtu anakasirikia na hata hajui kwenu, mtu hakujui, amekuona tu hii town, eh? Mmepatana tu, ajui vitu vyote ni vya Mungu. Mungu ndiye alikuwezeshea, uliutumainia Mungu akakujalia ukapata baraka ambazo uko nazo. Na kama ulipata mali ambayo uko nayo hukupata kwa njia mzuri, wakati Mungu anasema vitu vyote ni vyako, vyake, sijui wewe unajisikia namna gani, kwa sababu hii wimbo inasema ya kwamba ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Ni kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu ninaweza kubarikiwa. Nimekuambia mimi kufika mahala hapa, namsifu Mungu, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, kwa sababu kama ingekuwa uwezo ya wengi waulizwe, huyu jamaa fika mahali pale na aweze kuongea maneno kuhusu huu wimbo ama aweze kutuimbia, wengi wangepepa mikono yote mbili, hata sio mkono moja. Mtu anapepa mikono yote mpaka apepe na vidole yote ionekane ni watu wengi zaidi. Lakini tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hayo hayawezi kufanyika. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Uliyeniumba, uliyeniumba na kutegemea. Ah, rafiki yangu, sijui wewe unasema nani aliyekuumba na ndiye unamtegemea. Nimekuambia vizuri sana, hmm? Uliyeniumba na kutegemea, uliyeniumba na kutegemea. Sikia tu, tutegemee Mwenyezi Mungu, tutegemee Mwenyezi Mungu, liwe liwalo, tutegemee Mwenyezi Mungu, hmm? Wale watu ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu wataishi milele, hmm? Hata wakati wa kunyakuliwa mtarudi muishi miaka 1000. Mtu ukiishi miaka 1000, sasa hii tunaishi tu miaka, unasikia mtu ameenda sana, amefika miaka 80, hata miaka ya kuishi ulimwengu inaenda ikipunguzwa, hmm? Wakati maovu yanaendelea kuchaa kwa ulimwengu, hmm? Ndipo miaka ya watu kuishi inaendelea ikipunguzwa. Sasa sijui wewe miaka yako imepunguzwa mpaka miaka ngapi? Miaka ngapi? Na saa zingine wanaambia watu usiishi kuwa na ile matarajio yenye ni kidogo ya muda mfupi. Yaani kama wewe unatarajia tu, mtu ukimuuliza labda wewe uko na miaka ngapi? Niko na miaka 40. Ni nini unatazamia kufanya katika maisha yako? Mtu anakuambia, ah, hata mimi naona hii maisha hata imenichokesha. Mtu kama huyo, kwa maneno ya kutoka ulimwengu, utatoka tu haraka, kwa sababu utakaa hapo ukifanya nini? Yaani mtu hana matumaini. Badala ya kusema ninamtegemea Mungu, nategemea, natazamia niishi miaka 1000. Maneno ambayo inatoka ndani ya kinywa chako ni ya uzima, ni maneno yako na nguvu. Na kwa sababu tunamtegemea Mwenyezi Mungu, utakuta ya kwamba utaweza kuwa miongoni mwa wale watu ambao wataishi miaka 1000. Miaka 1000 si ni mingi sana. Ibrahimu aliishi miaka ngapi? Mtu wa kwa ulimwengu. Unajua watu wa kitambo walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Utasikia mtu aliishi miaka 500, miaka 1000. Sasa hayo maisha yani ni ya milele milele. Utaenda kuishi mbinguni, na kuishi mbinguni ni kuzuri kwa milele. Wakati wake ukifika na utakufa. Kwa ule ambaye anasema, kuna watu wengi wanasema ya kwamba nimesikia, wacha nikaweza kurekebisha siku ya leo, sio watu wote kwa ulimwengu watakuja kufa, sio watu wote. Nimejua hili unaweza nipinga, lakini soma Biblia vizuri, sio watu wote. Na kama ni watu wote, uniambie kwa nini inasemekana ya kwamba waliokufa wakati Yesu atarudi, waliokufa watafufuliwa, wajiunge nasi tulio hai. Mimi nitakuwa hai, wajiunge nasi tulio hai. So utakuta kwamba kuna watu ambao walikufa wametenda mazuri, watafufuliwa, wajiunge nasi tulio hai. Inamaanisha kuna watu hawatakufa. Sijui kama wewe ni miongoni kwa wale ambao hawataona kifo. Kuna watu ambao hawataona kifo. Kuna watu ambao waliishi kwa ulimwengu na hawakuona kifo. Enoka. Hata ukisikia mimi mwenyewe jina langu linaenda mwana wa Enock. Alienda mbinguni na nini? Gari la moshi. Eh? Enoka alienda mbinguni na gari la moshi. Eh? Unajua kuna watu wengine wanataka kuchanganya maneno, kutuambia kwamba oh, dunia itaisha, mtaisha. Hakuna to dunia itaisha, we ndio utaisha. Eh? Dunia hakuna maneno mahali ati itaisha. Ni wale watu ambao wanatenda mabaya ndio wataisha. Hata ukifariki utakuwa tu umelala ndani ya Kristu. Utafufuka siku ile na kwenda kuishi vile Yesu anaishi. Utaenda kuishi huko mbinguni kwa sababu uliweza kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke tu mahali pazuri ambapo pa kufanya uamuzi kama huko ni wakati uko hai. Wakati uko hai uko na wakati mzuri sana wa kufanya uamuzi. Unafanya uamuzi wakati watu wasikufanyie uamuzi, ati wacha tumuombee Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe dhambi zake, wacha tukamuombee. Unajua sasa watu wanakuombea na wewe mwenyewe hata huku unajua kuomba.
Yesu aliona ya kwamba kuna watu hata hawakuwa wanajua kuomba na akawafunza kuomba. Akasema basi, ninasikia wengine wanasema hatujui kuomba, nasikia wengine wanasema tuombe, nikasikia wengine we hata hujui kuomba. Kuna baba pale nyumbani, kuna mama pale nyumbani, haujui kuomba mama, mama hujui kuomba. Kuna baba hujui kuomba, mpaka mtoto anafunzwa shuleni anakuja anaomba, mzazi huwezi omba. Jambo hili kama ninasema uongo unisamee tu, lakini wacha ukweli ibaki kuwa ukweli. Kuna mtu ajui kuomba. Yesu mwenyewe alijua watu watapatikana kwa ulimwengu, na Yesu aliona kuna watu ambao hawakuwa wamejua kuomba, akasema sasa, kwa sababu hamjui kuomba, muombe hivi, msiombe ile maombi ya makata. Unajua makata, ile maombi ile yenye inafika nusu. Kuna wale watu wanaomba maombi yani ile yani kamoto kidogo, ile moto yenye haichomi kitu. Sasa usiwe na maombi kama hiyo. Yesu alifunza jinsi ya kuomba, na kwa sababu ya wimbo huu, yani nilikuambia ndani ya wimbo unapata mafunzo mengi sana, mengi sana, mengi sana ndani ya wimbo. Na ukiweza kuelewa wimbo utakuta ya kwamba ni maneno mazuri ambayo inamsifu Mwokozi. Na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Hisani za Mungu kuu ni gani? Si ni baraka? Si ni uhai? Kuna mtu amekasirika siku ya leo ati hajapata pesa. We umekosa pesa, lakini kumbuka kuna yule ambaye ako na pesa. Sai ambulance imepita naye, imekimbia naye. Wewe nani? Saa ingine muache mzaha, muache mzaha. Saa ingine we unalia una pesa, na ule ambaye amekimbishwa na ambulance kwa hospitali aseme nini? Wewe Mungu amekujalia uhai. Inasema ya kwamba sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Hisani za Mungu kuu ni gani? Si ni yale mambo ambayo Mungu amekutendea? Ama huoni kama Mungu anakutendea? Mungu anakutendea. Sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Yaani mwandishi wa huu wimbo anasema hana budi kuzisifu, atasifu, atasifu. Wakati wana Israeli walikuwa wanapita ndani ya mto, walikuwa wanaimba wakisifu, walikuwa wanaimba wakisifu, wakaimba wakasifu. Wakati Farao naye aliona hawa jamaa wanapita ndani ya maji, naye pia akasema haya, njia imefunguka, wacha mimi pia na hawa watu wangu mkawafate mbio. Naye akaanza kuimba akisifu. Pia aliweza kusifu akisema ya kwamba nimepata, nimepata. Kuna mtu pale anaona wewe unaimba ukisifu, unaimba ukisifu, wewe huo unasifu Mungu kwa ukweli. Wakati yeye atakukejeli, atasikia huyu. Labda wewe utakaa pale aanze kusema sikia huyu kijana naye anaongea vitu gani, sikia huyu mtu mwenye ako kwa mtandao anaongea vitu gani. Usikejeli kwa sababu usiwe kama Farao. Ukakuja ukaambiwa ya kwamba hiyo njia ambayo imefunguka pale si yako. Walikuwa wanaimba wakisifu, wakisema hisani zako kuu, wakipita ndani ya maji wanasema sina budi kuzisifu hisani zako kuu, hisani zako kuu, sina budi kuzisifu. Na wanarudia, wanarudia hisani zako kuu. Nitatoa nini? Nitatoa nini Mungu wakati nitakuwa nimepita ndani ya hii bahari, wakati tutakuwa tumepita, tumevuka ng'ambo ile ambayo tulikuwa tumengoja muda mrefu. Yaani Mungu, nitatoa nini? Nitatoa nini? Wewe unasema utatolea Mungu nini? Ah, mpenzi mtazamaji, utatoa nini? Utatoa nini? Utatoa nini? Yaani hii vitu zote, hii vitu vyote, haijalishi vitu vyote, vitu zote ulizo nazo, ulivyo navyo ni vya Mungu. Kwanza vyote vyako. Ah, unajua hapo mimi nikifika line kama hiyo, sijui kama kuna wengine kama mimi hapo, mimi na feel yani, kwanza unakumbushwa kwanza, kwanza vyote ni vyake. Yaani mtoto anacheza tu na mali ya babake, anacheza tu na mali ya babake, anasahau ya kwamba Kwanza hii mali yote ni ya baba yake, kwanza vyote ni vyako. Yaani Farao alisahau kwanza vyote, vyote alisahau ya kwamba vyote vilikuwa vya Mwenyezi Mungu, vile ambavyo alikuwa anasuia havikuwa vyake, havikuwa vyake. Oh, ole kwa wale ambao wanasuilia vitu ambavyo sio vya hivyo vitu ambavyo unasuilia. Kuna mtu anasuilia kitu ya mtu, huyo mtu unasuilia kitu yake ni ya Mungu. Mungu anasema vile vitu ambavyo unasuilia, kama uko pale na unasuilia kitu cha mtu, oh, hauwezi ukajua huyo mtu alipata namna gani hicho kitu. Ni vizuri kufahamu huyo mtu ambaye unasuilia kitu chake, kama ni mtu wa Mungu, rejeshee yeye kitu chake. Usiwe kama Farao ukaona watu wanachukulia njia kama hiyo. Usipate njia yenye si yako. Hiyo njia ambayo imefunguka ni ule mtu wa Mungu, wacha apite, we wachana naye aende. Waliona akasema hii njia imefunguka mahala hapa, sisi tunafata. Nao wana wa Israeli wanaimba tu, wanaimba akipita ndani ya bahari, njia imefunguka, wanaimba, wanaimba. Jiweke sasa, tuko hapo katikati, tuko katikati ya bahari sasa, na hii ni bahari. Unajua mambo ingine huwa tunaichukulia kimzaa tu. Hii barabara imefunguka mahala hapo. Barabara imefunguka ndani ya maji. Barabara imefunguka. Unajua kuna ile wakati tulisikia Yesu alitembea. Unasikia Yesu alitembea juu ya maji. Lakini sasa saa hii si juu ya maji, barabara maji imekawanyika. Pande hii na pande hii. Katikati barabara imepatikana. Jamaa wanapita wanaimba wakisifu Mungu, wakisema Mungu, tutafika ng'ambo ile na vitu zote ni zako, tutakupea nini? Wengine waliahidi Mungu vitu mingi, wengine walisema tutakupea moyo yetu, wengine walisema tutakutumainia, wengine walisema mambo makubwa. Sijui wewe umeahidi Mungu nini? Umesema niko ndani ya bahari, niko hapa katikati, wakati nitafika mbele nitakupea hii, kwa sababu vyote ni vyako. Kuna watu hata kurudisha kitu hata wache niachie hapo. Hapo nitakuwa nimeenda sana kwa sababu wanasema vitu vyote ni vyako. Upendo wako wadai moyo wa shukurani. Mungu ana, yani ni moyo wa shukurani, moyo wa shukurani. Upendo wako wadai moyo wa shukurani. Upendo wa Mungu unadai moyo wa shukurani. Hata kuna watu hawezi shukuru Mungu. Kuna mtu unaweza msaidia hawezi kushukuru. Watu wengi wameweza kusaidiwa hawajashukuru. Mtu ambaye ameweza kusaidia siku moja ukaweza kumshukuru tu, uweze kumshukuru tu. Kwani watu mnakuwa namna gani surely? Unasikia ya kwamba kuna wale ambao walienda wakiwa wagonjwa, walikuwa wagonjwa, sijui walikuwa 10 ama walikuwa 12 ama 13, wewe ndio unaelewa zaidi ya mimi. Unajua mimi hapo sielewi zaidi. Wale watu waliweza kuponywa. Yani kurudi tu kusema thank you, thank you my Lord, thank you. Kuna watu wameendewa kanisa, kuna watu wameenda kwa kanisa wakaombewa, hawajarudi kusema tu asante. Waliweza kubarikiwa tatizo ambalo walikuwa nalo. Tunaona sana wakati wa uchaguzi, watu wengi sana wanafika ndani ya makanisa. Watu wengi wanafika ndani ya makanisa, wanapika makoti, wananyenyekea. Wewe, we. Ni wachache sana wamerudi kusema ni asante kwa kanisa. Ni wachache sana. Unaweza kubaliana tu na mimi kama kuna wengi wamefanya hivyo. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Mchungaji ako mahali pale anasema huyu kijana nini anaongea. Uweze kubaliana tu na mimi ya kwamba ni wachache sana wanarudi kusema neno la shukurani. Nilifika hapa nikapiga makoti hapa. Mkaniombea. Nimerudi kusema tu ni asante. Asante kwa sababu ya Mungu aliweza kuachalia, mkaweza kuniombea na nikaweza kupita ndani ya maji, nikaweza kupita ndani ya maji nikafika ng'ambo salama. Tunagundua ya kwamba walipofika Walipofika ng'ambo ile, maajabu ilitendeka. Ndipo waliweza kusema hakika Mungu inafaa tukushukuru, kwa sababu wale ambao walikuwa ni askari walikuwa wanawafuata nyuma wa Farao, nao pia walikuwa wanaimba katika mafarasi zinakuja chabala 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 chabala, zinaruka wara wara wara, wanaimba akisema mpaka turudisha hao katika mateka. Kuna mtu wa Mungu ambaye unataka kumrudisha katika mateka pale, unaenda mbio, unaenda mbio, anaombewa, wewe unamrudisha nyuma, anaombewa. Sasa ameweza kutoka ndani ya hiyo maneno ambayo ulikuwa unakimbia, unakimbia. Hiyo barabara si yako my friend, hiyo barabara wachana nayo please, wachana nayo. Walifika ng'ambo ile, wakata nyuma, wakaona sasa maji. Musa akarudi kunyosha fimbo, maji ikarudi vile ilikuwa. Wale jamaa, wale askari majamaa wanono, wembamba, wafupi, warefu, wasungu, waliangamia. Farao akiangalia na macho hivi, alikuwa na wakati wa kwanza alikuwa anaimba, anafurahia kwa baraka ambazo hazikuwa zake, kwa njia ambayo haikuwa yake. Aliona wanajeshi wake wakiangamia, wakiteremuka, wakimeswa na maji. Maiona mtu anameswa na maji, wakajaribu hivi na vile wachiokoa, lakini punda, ngamia, farasi zikajaribu kuepa maji, lakini wapi, waliangamia. Na wana wa Israeli wakafika ng'ambo ile, wakasema hatuna budi ila tu kufanya nini? Kushukuru. Nipewe neema niwe na uwezo. Oh, omba Mungu akupee na uwezo. Mungu asipokupea uwezo, hautaweza kumshukuru. Wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Kuishi kwa Bwana siyo jambo la rahisi. Kuishi kwa Bwana si jambo la rahisi. Inahitaji uombe Mungu sana akupee uwezo, jinsi mwimbaji anatuambia ya kwamba akaweza kupewa uwezo ya kuishi kwake siku zake, siku ambazo uko kwa ulimwengu, na ni vizuri sana. Nilikuambia tukianza kipindi hiki nikasema ya kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho kwangu mimi ninaona ninaweza kukiendesha vizuri sana kwa mwandalizi wetu tu na kusii hapa upande wa kusifu namna hivi, mimi nasikia roho yangu inasikia mzuri sana kwa sababu ndani ya wimbo, wimbo ni mzuri sana, wimbo ni nzuri sana sana. Wimbo wakati tunaimba tunabarikiwa. Uko pale nyumbani unatamani, unauliza, leo hii nimefika katika channel kani hii na nani huyu anayeongea? Anayekuongelesha ni mwana wa Enock. Omwana wa Enock. Enock ni wale baadhi ya wale ambao hawakuona kifo, walipaa angani tu, walipaa angani tu, walienda angani, yani walienda tu, wanaishi miaka 1000 huko. Ukitenda mema utakuwa tu kama sisi, tutakaa, tutapaa tu, tutapaa tu, tutapaa tu, eh? Wakati unaimba unasikia huko mbinguni, kazi ambayo iko huko ni kuimba tu, ni kuimba na kusifu, yani kuimba tu, just singing. Asubuhi you wake up you sing, unaamuka mnaimba, mnaamuka mnaimba hata yani matunda iko huko. Hakuna maneno tu leo nimeamka kamechoma, leo ni hakuna, eh? Ni kuimba na kusifu, kuimba na kusifu, kuimba na kusifu, kuimba na kusifu. Sasa kama wewe uko kwa huu ulimwengu na hutaki kuimba, hutaki kuomba, huko ni kuimba, kuomba, kuimba, kuomba, kuimba, kuomba. Sijui wewe unafanya nini, eh? Sijui unafanya nini. Unajua kuimba? Unajua kuomba? Unajua kuimba?
Mi nakuuliza, unajua unaweza imba hata wimbo kidogo. Sasa wakati haufanyi practice ukiwa hapa, wewe hata unajitayarisha kwenda mbinguni. Wakati mtu anataka kwenda safari, so unajiandaa, ninaenda kufanya, ninaenda sherehe, nitafanya kitu fulani kwa sherehe, nitacheza, nitafanya. We unajiandaa, uko pale unajiandaa, tunaenda mbinguni. Utafanya nini huko mbinguni? Kama huna kazi yenye utakuwa unafanya huko mbinguni, usifikirie huko kutakuwa na watu wa kwanza kufunza wengine kuimba. Anza sasa, anza sasa, anza sasa. Tutaimba na kusifu, tutaimba na kusifu. Kwa sababu ya wakati tu, kwa sababu ya wakati mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya wakati utaniruhusu tu nikuwe ninaimba wimbo moja na nikaweze kuchambua kidogo tu, kidogo tu. Huwa napenda kusema kidogo tu kwa sababu si ati nitakuwa naichambua sana na itakuwa ni vizuri. Hakika wale ambao wanamtumainia Mungu hakika wana furaha sana, wana furaha sana. Wakati unamtumainia Mungu ni vizuri sana. Kumtumainia Mungu ni jambo la muhimu sana sana sana. Katika nyimbo za Kristo tutaimba wimbo nambari 10 na tutakuwa tunafunga kipindi cha leo kwa kusifu na kuweza kuchambua wimbo na tukiweza kuelewa zaidi. Huu wimbo unaenda namna hivi. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Unasikia nyimbo zote, wimbo ambao tulitangulia kuimba ni wa kusifu Mungu tu, eh? Yaani inaongelea maneno ya Mungu tu. Hatujasikia wimbo ambao unasema mtu auawe. Hatujasikia wimbo ambao mwandishi ameandika ati hii wimbo mtu aipie mwingine. Kuna watu wengine wanapenda tu wizi. Mtu anaipa hata kitu yenye hata haiwezi msaidia. Hata wakati unaipa, si ungeomba tu Mungu akujalie yako. Mtu anaipia. Kuna watu tu wanapenda hata kuipia tu watu vitu yenye haisaidii. Eh? Hata utaikuja kuipa mpaka siku moja ukute unajiipia. Kuna watu mpaka wanajiipianga. Kuna mtu anajiipia. Ai, wimbo inasema ya kwamba namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Mtu anatoa damu yake upone hatarini. Sasa wewe unashinda hapo ukisema nye nye nye. Mtu anatoa, sikia, nani aliyetoa? Nani anaweza toa uhai wake? Ni nani? Ni nani kabisa? Wewe uache tu hiyo kazi yako, tunaenda kutoa uhai wako kwa sababu ya watu, watu wenye hauwajui. Imagine hata Yesu hakuwa anatujua. Imagine tu wewe unatenda dhambi, hakika unarudisha Yesu, eh? Unarudisha Yesu kwa msalaba mara ya pili. Na Yesu amesema akirejea haendi kwa msalaba tena. Hakuna vazi inasema wakati Yesu atakuja, hakuna unabii, hakuna kwa kitabu yoyote mimi nimeweza kutana inasema ya kwamba wakati Yesu atarudi tena akufe tena. Haijasema Yesu atarudi akufe tena. Ah! Kwani we unasikia wapi? Hakuna siku Yesu atarudi tena kwa kukufa, ati akufe tena afufuke tena. Hiyo kama unangoja, rafiki yangu umepotea. Hakuna, hakuna, hakuna mahali wamesema Yesu atarudi tena na atakufa tena. Hakuna unabii wenye umeandikwa mahala Yesu Unabii ambao uliandikwa ulitimia, yale ambayo yaliandikwa yalitimia. Kuna watu wanasema Yesu hatarudi. Iliandikwa mwana atakuja na azaliwe na yote ikatimia. Wakati wewe unapinga unasema, kuna mtu anasema ya kwamba na watu wenye wanakufa, wanaokufa katika Bwana wamelala, wanaokufa katika Bwana wamelala. Hauchakufa bali wewe umelala, umepumzika, unangoja siku ya ufufuo ukaweze kufufuka kwenda kukaa na Bwana. Kwa hivyo hata kama utalala siku ya leo, msiwe na hofu kwa yule ambaye amekufa akiwa katika Bwana, kwa sababu yeye hajafa, amelala. Na mtu ambaye amelala huamshwa na huamuka, huamshwa na huamuka. Yaani huyu mwandishi alikuwa anaangalia na anasema ya kwamba Yesu anamuongoza hata nyumbani. Kuna watu wanapenda vita nyumbani. Kuna mtu akienda kanisani ni mtu mzuri sana. Kuna mtu akiwa kanisani hakika unasema mbingu ishuke huyu aende mbinguni, lakini mbingu ikifunguka huyu aende mbinguni hakuna, atakaa pale tu. Hata ule mwenye amepaki nyumbani ataenda mbinguni. Msikuwe pretender, msikuwe pretender. Hii ulimwengu, huu ulimwengu si wetu. Mungu anaona, Mungu anaona. Anaona, atuongoze, akuongoze ukiwa nyumbani, akuchalie ukiwa nyumbani, uwe mwaminifu ukiwa nyumbani. Au stanza ya tatu inasema ya kwamba kweli mimi miwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, wema wako Kweli mimi miwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana. Wema wako, wema wa nani? Umaijiuliza ni wema wa nani? Sio wema wangu, sio wema wa nani, wema wako, wema wako Bwana, wema wako Mwenyezi Mungu ukaweza kufunga kwako ili uwe wa Mwenyezi Mungu na uwe wako zaidi. Wema wako, wema wako ukafunge kwake. Ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nitwalie moyo. Yaani huu wimbo unakaa kana kwamba ni maombi, ambapo utasikia ya kwamba inaenda ya kwamba kweli mimi wa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nimeshukuru tu mpenzi mtazamaji kwako wewe kuweza kuchukua muda wako kutazama na kusikiza na kuandamana nami katika kipindi hiki ambacho kimeweza kuanzishwa, na nimeweza kusihi tu mwandalizi wa kipindi kama nitakuwa ninakuja siku ingine tena akinipea tena fursa, nikipewa tena fursa ya kufanya hivyo nitakuwa nashukuru sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ninaona ni vizuri sana, na nitakuwa namweleza ya kwamba pia awapee fursa wale ambao watakuwa wanajisikia wangependa, labda ungependa siku ingine ufika hapa tukaweza kuimba na wewe, itakuwa tu ni vizuri, kwa sababu yote yanawezekana katika wale ambao wanaweza kumtumainia Mwenyezi Mungu, na tuweze kumtumainia tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo haya yote ambayo tunawaza ya ulimwengu yote, unalala unaamuka ukiwa na stress, weza kumtumainia tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Mambo yote ni ya Mungu. Hata kama unawaza jambo kani, weza kumtumainia tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna furaha kwa wale ambao wanaweza kumtumainia Mwenyezi Mungu, kuna amani, kuna yani umemtumainia nani? Na tumeweza kugundua ya kwamba ndani ya wimbo tunashauriwa ya kwamba tuweze kumtumainia Mwenyezi Mungu, jinsi wana wa Israeli walikuwa wanapita ndani ya bahari wakiwa wamemtumainia Mwenyezi Mungu, wakafika ng'ambo ile wakiwa salama. Haijalishi walifika wakafanya nini, lakini Tunavyoelewa na tunafurahia kwamba waliweza kupita mahala ambapo ilionekana haingewezekana. Sifa na utukufu zikaweza kurejea kwake Mwenyezi Mungu, na ilikuwa ni vizuri, nasi tutaishi kwa kusifu, kwa sababu yale ambayo tumeona ni ya kumpendeza na ya kumsifu Mwenyezi Mungu, naye Mungu ataendelea kuwa nasi, ataendelea kutubariki kwa manufaa tu ya mpenzi mtazamaji, kwa kuweza kuelewa na kupata vipindi ambavyo tunaendelea kuleta katika mtandao huu. Unaweza fanya hivyo tu kwa kuenda kwa YouTube channel na kuandika jina Dr. LJ Media, utakuwa unatupata kwa mafunzo zaidi na wachungaji na hata kupewa fursa ya kuweza kufika mahala hapa pia wewe pia ukaweza kusema maneno yako, itakuwa ni vizuri. Uniruhusu tu niseme omwana enock, na kama sijafunga kabisa nitasema Mungu akubariki kwa kuweza kunitazama, na kama niliimba nikaenda kinyume na mapenzi ambayo ulipenda, Mungu anisamee na Mungu akuchalie tu roho ambayo ilienda kinyume ukaona vibaya, na Mungu mwenyewe ataweza kurekebisha. Nitakuwa nafanya tu ombi kwa sababu na minajili ya Mwenyezi Mungu kutuweza kuendesha katika kipindi hiki vizuri, na tumeweza kufika tamati vizuri. Mungu Baba anasema ni asante kwa ulinzi wako kwa kunichalia Bwana. Sikuwa na maneno, sikuwa na wimbo, lakini we mwenyewe yote ambayo nimeweza kunena, wacha akawe maneno ambayo ilitoka katika mpangilio yako Bwana, na yote yao maneno ambayo itasaidia na uelekeze mtazamaji hata na siku ingine naye pia wakati atakuwa anapata fursa ya kufika mahali hapa kupitia wimbo, Mungu akaweza kubarikiwa kupitia nyimbo ambazo tumeweza kuimba mahala hapa. Mungu amchalie akaweza kupata baraka na kufungua njia katika maisha yake. Nasema tu ni asante kwa sababu we ni mwema na we ni mweza. Kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji, nimeshukuru kwako kwa kuweza kuchukua muda wako kwa kuweza kunitazama na kunisikiza kimakini. Kama umeweza kufurahia, nasema tu thank you so much. God bless you. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, kama ni kwa kipindi kingine ama wakati mwingine ukiniita omwana wa Enock, mimi nasema ni asante sana. God bless you so much.